Haya, welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV, the world as issue. Nakuletea vitu moto moto, vitu hot cake, nachambua, naeleza, nasema, naongea. Na kuja hapa tu kwa Dunia Ina Mambo TV, the world as issue. Hapa ndio utafata kitu ya ukweli. Hapa ndio utasikia ukweli mpaka unakasirika. Hapa ndio utasikia ukweli mpaka unafurahia. Hapa ndio utasikia ukweli mpaka unanichukia. Hapa ndio utasikia ukweli mpaka unanitukana. Hapa ndio utasikia ukweli mpaka unanidharau. Hapa ndio utasikia ukweli mpaka unakimbia. Hapa ndio utasikia ukweli mpaka una subscribe the channel au una unsubscribe the channel. Hapa tu ukweli tu itakupea ufanye vitu hoye hoye. Hapa tu ukweli tu. Hapa ndio ukweli utapata. Twende kwa point. Point number 1 tunataka kuongea. Hii ni NTV. Habari zake si mimi. Hii ni NTV research zake si mimi. Hii ni NTV maneno yao si yangu. Wala usiweke na wachukia wa Kikuyu, wala usiweke niko na chuki nao, wala usiseme naongea vibaya. Hapana, endo mwambie NTV ambao umeandika hivi. Na hii tweet ukitaka kupata utapata kwa Twitter, endo usome pale. Wanasema hivi NTV, si Gaddafi ndo nasema hivi, wala si Dunia Ina Mambo TV the world as issue ndio nasema hivi, wala si propaganda, wala si story ya Java. Hii ni ukweli kabisa. Na wanasema hivi, biashara ya kununua mbegu za wanaume imenoga katika kaunti ya Murang'a, ambapo baadhi ya wanawake wanalipa hadi 300,000 kupachikwa mimba. Unasikia? Biashara ya kununua mbegu za wanaume imenoga katika kaunti ya Murang'a, ambapo baadhi ya wanawake wanalipa hadi 300,000 kupachiwa mimba. Unasikia? Hawa wanawake mabwana zao wamepotea kwa pombe, mabwana zao wamepotea kwa changa, mabwana zao wamepotea kwa bangi, mabwana zao wamepotea kwa dawa ya ulevi. Wote sasa hawana nguvu ya kutenda tendo la ndoa, hawana nguvu ya kufanya twatwa, hawana nguvu ya kutoa mbegu. Paka wanawake wao au mabibi zao au magirlfriend zao au masista zao au mama zao wanaenda kwa wanaume wengine kununua mbegu, wanaume ambao wako chonjo. Hii sasa wakituwekea namba, wanaenda kwa mavijana tena au wanaenda kwa wazee, wanaenda kununua mbegu ya kiume, wanaenda kupewa mimba ili walipe 300,000. Hiyo ni gari ndogo saloon hivi, eh? So wale athiriri imejaa hapa Nairobi, surudieni huko nyumbani, uende usaidie madada zenyu huko kununua hizo mbegu, kugawana mambegu huko. Na hizi namba zenyu unasemanga we are the numbers, we have the numbers, numbers matter. Hii namba ziko wapi? Kama nyinyi uzaeni, namba ziko wapi? Hizi namba nyinyi kila siku unawika, we have the number, one shilling one vote. Eh? Number is matter. Ziko wapi hizi namba? Hizi namba inakwanga ya conmen, con women, ili imewekwa kwa system ya kuibia watu kura, ili imewekwa kwa system ya kupata kazi kwa serikali, ili imewekwa system ile serikali kupeka miradi huko kwenyu, ili imeweka system ya kudhulumu watu wengine. Na mimi nilikuwa nasema hawa Kikuyu wako wengi. Kama wako wengi ukweli, hebu niambie Nairobi hapa wako wengi wapi? Kwa sababu ukiangalia estate nyingi hawako, ukiangalia mageto nyingi hawako. Mwambie geto ngapi wanaishi au Makikuyu, unatuambia wako wengi hapa Nairobi, wako wengi hapa Kenya. Mwambie ma estate ngapi wanaishi hapa Nairobi, unaniambia hawa Wakikuyu wako wengi. Hawa people hawako wengi, uongo yao sasa napasuka ndio hii. Mpaka wanaenda kununua mbegu. Hawezi kazi. Salala. Wanaenda kununua mbegu tena 300,000, si 100,000 wala si 50,000, 300,000. A quarter to milioni. Wanaenda kununua mbegu au wanaenda wanashikishwa mimba ili wapate watoto. Na kila siku, kila generation, kila nini wanatuambia we have numbers, we are the popular, we are the wengi. Si wako wengi, wengi hao waishi kwao, wametoroka, wameganyika, wanaishi area zingine tofauti tofauti. Ndio sasa unaona wako wengi kwa sababu wamegawana kila nchi kama marufiji. Wamegawana kila mahali kama marufiji hapa Kenya. So una gani hawako wengi? Kama wako wengi wanaenda kuomba mbegu aje?
Kama wanazalisha, kwa nini wanaenda kununua mbegu? Kama wako na nguvu, kwa nini wanaenda kununua mbegu?
Waa laba qof miya? Maxay u baahan miya? Ayada iyo hooyadii u baahan miya?
Na mimi nauliza swali, watu nasema watu wako wengi.
Labada.
Hapa Nairobi peke yake ndio nakupea mitihani ndio ujue watu wako wengi. Kwa sababu huwezi niambia Kikuyu watu wanafanya kazi Nairobi hapa wanarudi Kiambu, wewe unarudi Thika.
Hooyada marka maxay haystaa? Hooyada aabaheed sii haystaa